Fasiri ya Luka part 6. Fasiri ya Luka part 6b. Fasiri ya Luka part 6b. Nionane na Milton, nionane na mke wake, nionane na Sister Nancy, watu watatu. Fasiri ya Luka part 6b. Tulikuwa tunaendelea na tunaendelea. Tulishia wapi? 1 Corinthians chapter 14 34. Mtu anaweza kutusomea pale tusikie hapo. Korintho wa kwanza 14:34.
Wa kwanza 14 mstari wa 34 sema, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana wana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati,
14:34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Bali watii. Hapa kutii tulisema kuko kwa kutii kina nani? Waume zao. Haleluya. Kutii kuko kwa kutii waume zao. Ehe.
kama vile inenavyo Torati nayo.
Kama vile inenavyo Torati nayo. Kama vile inenavyo Torati nayo. Unajua Sara alimtii sana Ibrahimu, unajua hilo? Mpaka akamuita nani? Bwana. Amen. Hello. So anasema wanawake na wanyamaze. So kwenye KJV tuliona Kiswahili ametumia wanyamaza, wananyamaza wapi? Katika kanisa, lakini KJV ndio imesema churches, ndio? So ni makanisani. Pande hii kuna rotuba pia. Nafurahia by the way. Pande hii inafurahisha. Hata kama inafurahisha imekuja. Hivi karibuni naona watashangaza pande hii. So wanyamaze. So Paul alikuwa anaandikia makanisa. Haleluya. Wanawake waliomo wapi? Makanisani. Haleluya. Wanawake waliomo makanisani. So ni wanawake walioko makanisani. Hivyo neno kunyamaza tulisema kwamba kumbukeni subtopic pole. Subtopic yetu ni asipokuwapo mwenye kufasiri. Somo ni fasiri ya Luka part 6b. Subtopic asipokuwapo mwenye kufasiri. Asipokuwapo mwenye kufasiri. Kumbukeni somo ni Luka, nini kufasiri Luka. So tumeshaanza na tunaendelea kujifunza. So neno kunyamaza pale tulisema kwamba sio kunyamaza kabisa. Neno kunyamaza sio kunyamaza kabisa, bali wawe na utii. Wanawake wanafundishwa makanisani kwamba wawe na utii katika nyumba zao au kwa waume zao. Wawe katika utii katika nyumba zao au kwa mabwana, kwa waume zao. Wanawake wawe katika utii. Wanawake wawe katika utii katika nyumba zao au katika ama kwa waume zao. So Paulo alikuwa anazungumza na makanisa yaliyoko Korintho. Paulo alikuwa anazungumza na makanisa yaliyoko Korintho. Sio kukaa kimya. Hakuwa na maana kwamba wakae kimya, kwamba wasiwe wanaongea. Hapana. Haina maana wawe kimya, wasiwe wakiongea. Narudia, Paulo anaposema wanyamaze, hana maana kwamba wanyamaze. Kanisani kuna wahudumu. Hana maana ya wanyamaze kanisani. Ana maana kwamba wawe watiifu kwa waume zao, wawe watiifu kwenye nyumba zao. Haleluya. Watembee katika utii. Aidha, kuna uwezekano wakati ule pia kulikuweko na wanawake ambao walikuweko kwenye kanisa wameokoka, lakini waume zao hawajaokoka. So mama akitoka kanisani anahitaji awe mtiifu kwa mume wake. Haleluya. Glory to God. Kuna kitu moja tulisema hapa Sunday, Nikakuta mtumishi mmoja akasema hicho kitu tena. Alisema hivi, wamama wakati mwingine huwa tunakosea hivi. Kuna sahani ambazo hujawahi toa kutoka Januari mpaka Disemba. Lakini hizo sahani unakuwa umezinvest vizuri kabisa. Lakini mchungaji akija kwa nyumba ndio unazitoa. Kasema si sawa. Yule mlio naye kwenye hiyo nyumba, kama yule mume wako ndio boss. Ndio boss wa nyumba. Akasema hivi, mchungaji akiwa kwa madhabahu hapo anastahili heshima zake. Hapo ni mchungaji. Lakini akija kwako, kichwa ni nani? Akija kwako. Mchungaji akiwa kanisani mfano, kichwa ni nani? Mchungaji, si ndio? Tukija kwa nyumba yako, mchungaji anakuwa kichwa kwa nyumba yako. Kwa nyumba yako si kuna boss? Akasema hivi, hizo sahani umeziweka hizo, huyo ndio unahitaji kuzitoa, wekea mzee wako pale. Mpe uthamana mkubwa mzee wako. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Heshima unayompa mchungaji kwenye pulpit, nikija kwako nahitaji, maana nahitaji nikija kwako nione heshima kubwa sana ukimwonyesha mume wako, itaonyesha hakika kwamba kuna kitu unajifunza kanisani. Na mzee wako atasema hakika hili kanisa linafundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Si kitu ambacho hujawahi mfanyia mume wako, sasa mchungaji amekuja, sasa unamfanyia mchungaji na mume wako yuko pale. Haikai na haileti picha mzuri. Glory to God. Matthew akasema hivi, hiyo si kwamba mzee na mama wanahitaji kushirikiana kumkaribisha nani? Mchungaji. Haleluya. Tofauti ni kama huyo mzee hajaokoka, elewa kwamba yeye atakuwa ameketi pale, ako makini sana. Atakuwa makini sana kujua namna ambavyo unamshughulikia mchungaji. Haleluya. So, unajua mtu ambaye hajaokoka kuna uwezekano hajui kukaribisha. So atakuwa anakuangalia wewe moja kwa moja unachokifanya. So Paul anataka wanawake wawe watiifu kwa waume zao ama kwa nyumba zao. So haina maana wanyamaze kanisani, wawe kimya, hapana. Glory to God. So sio kukaa kimya wasiwe wanaongea. No. Mtu hawezi ishi bila kuongea, obvious. Tunajua hivyo, si ndio? Hata siku iwezi kaisha kama huongei. Na kuna watu wametumia verses kama hizi kuwazuia wanawake kuhudumu makanisani. Kuna makanisa ambayo mama hawezi kanyaka kwenye pulpit, mama hawezi simama inue kichwa chake ahubiri ama afundishe. Akiwa kanisani ananyamaza, anaambiwa ukitoka hapo nenda umuulize mzee wako. Hiyo ni wrong. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So wanaweza kusema katika kanisa kwa sababu Paulo amesema wote wapate kunena kwa lugha. Paulo anafundisha kwamba kanisani wote tunafaa kunena kwa lugha. So hawezi akakuja tena akasema wanyamaze kanisani. Huku anasema wote wanene wakiwemo ndani. Alafu tena anabadilika anasema wakiwa kanisani wanyamaze. So hakuwa na maana wanyamaze kanisani, lakini wawe katika utiifu kwa waume zao. Glory to God. Glory to God. So wote wapate kuhudumu, na pia amesema wote pia nafikiri tulisoma mahali anasema, hebu soma 28, soma hiyo 28. 1 Corinthians chapter 14 28.
28. Nasema lakini asipokuwapo mwenye kufasiri na
Yeah, Kuna mahali tulisoma last anasema nikija kwenu. Nikija kwenu kuna saburi, kuna watu wote wanasema kitu kama hicho.
26.
Anasemaje?
Nasema basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja
Mkutanapo pamoja, si wanaume peke yao, ni kanisa nzima.
Kila mmoja ana zaburi,
So kanisani kila mmoja ana zaburi, na kama anasema kila mmoja ana zaburi, manake analisema, anasema kwa kinywa. Ehe.
Ana fundisho,
So kila mmoja kanisani ana uwezo wa kufundisha. Kufundisha pale na vile ni maelekezo, anaweza akatoa maelekezo. Anaweza akatoa maelekezo baada ya kuwa amenena kwa lugha. Ehe.
Ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Ana ufunuo, ana lugha na ana tafsiri pia kanisani. So atasemaje hivi alafu akuje kuambia wanawake mnyamaza kanisani? Na huku anasema kanisani haya mambo yote yanatembea kanisani. Kunena kwa lugha, kufasiri lugha, zaburi na kadhalika, fundisho, ufunuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So soma hiyo 28 sasa. 1 Corinthians chapter 14 verse 28.
Mstari 28. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa.
Rudia tena kusoma.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri,
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na ndio subtopic yetu. Ehe.
Na anyamaze
Na anyamaze, asipokuwapo mwenye kufasiri na anyamaze.
Katika kanisa.
Katika kanisa.
Aseme na nafsi yake.
Aseme, so unaona anyamaze katika wapi? Lakini aendelee kusema na nafsi yake tena na Mungu.
Nafsi yake. Mungu.
So unaona neno kunyamaza haina kuwa pupu, haina maana awe kimya, ni anyamaze kanisani, lakini aendelee kusema na nafsi yake na nani? Na Mungu. So kuna neno kunyamaza pale. KJV wametumia neno gani? Kiswahili, Kizungu wametumia neno gani la keep silence? Neno hili keep silence haliko kwamba usiseme kwa lugha kabisa. Halina hapo, ndio nataka uwe makini kwa sababu ndio subtopic yetu tumeitoa. Anaposema hivi, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri na anyamaze, na anyamaze, keep silence. Neno hili keep silence haliko kwamba asiseme kwa lugha kabisa. Haliko kwamba asiseme kwa lugha kabisa. Haliko kwamba yani sasa alikuwa ananena kwa lugha alafu hakuna kufasiri alafu akuwe pupu, awe kimya complete. No. Haliko kwa kunyamaza kwamba usiseme kwa lugha kabisa. Lakini useme kwa lugha, utaendelea kusema kwa lugha kwa sababu gani? Utaendelea kusema kwa lugha, utaendelea kusema kwa lugha na yani wakati unasema kwa lugha, kumbuka anasema hapo mbele anasema hivi, hapa mbele anasema wapi? Hapa mbele anasema aseme na nafsi yake tena na Mungu. So manake kuna kutosema kanisani, atanyamaza kanisani, lakini ataendelea kusema na nafsi yake na Mungu pamoja na Mungu. Haleluya. Haleluya. So hajasema anyamaze asiseme kwa lugha. Paulo hajamaanisha kwamba anyamaze complete, kwamba asiseme kwa lugha. Amesema anyamaze, akaenda mbali zaidi akasema aseme na nafsi yake na aseme na Mungu. Anyamaze kanisani. So akaendelea to hakumalizia kwamba anyamaze full stop, no. Anaendelea anyamaze kanisani, lakini aendelee kusema na nafsi yake pamoja na Mungu. Haleluya. Kusema kwa lugha ni kusema na Mungu. Kusema kwa lugha ni kusema na Mungu, ama kusema kwa ndimi ni kusema na Mungu. Pia ni kujijenga mwenyewe. Unapokuwa unasema kwa lugha, unasema na Mungu, at the same time unajijenga mwenyewe. Nataka hiyo iwe point na ulishike hilo, ulishike kabisa, usiwahi liachilia. Unapokuwa unasema kwa lugha, unasema na Mungu, na that time unakuwa unajijenga mwenyewe. Glory to God. Glory to God. Pia ni kujijenga mwenyewe. Unaponena kwa lugha, maana yake uko kwa majadiliano na Mungu. Wakati unakuwa unanena kwa lugha, uko kwenye mazungumzo, kuna majadiliano ambayo mnazungumza na Mungu. Hallelujah. Glory to God.
Ndio sababu Paulo hajawahi sema wanyamaze wasinene, anasema wanene zaidi. So wakati unanena kwa lugha, mko kwenye kikao cha juu, mnazungumza na Bwana, mnazungumza na Mungu. Haleluya. So kumbuka, ukinena kwa lugha usemi na watu. Si tunajua hilo? Unapokuwa unanena kwa lugha ama kwa ndimi hausemi na watu. Soma verse 2. 1 Corinthians chapter 14 verse 2.
Mstari wa pili unasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu,
Maana anenaye kwa lugha hasemi. Hii imekuelewa vizuri? Asemaye kwa lugha hasemi na, asemaye kwa lugha hasemi na, anenaye kwa lugha hasemi na.
watu, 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 bali husema na Mungu,
So wakati unanena kwa lugha hausemi na watu, lakini unasema na nani?
na Mungu.
Na Mungu. So wakati watu unanena kwa lugha huwa haiendi bure, unakuwa unasema na Mungu, hausemi na watu.
Maana hakuna asikiaye
Neno asikiaye tulisema hakuna afanyaye nini?
afahamuye,
Afahamuye. Yaani hakuna yule ambaye anaelewa unachokisema. Akili za kawaida, akili za kibinadamu hasielewi, hasina matunda.
lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
So kunena kwa lugha unakuwa unasema maneno ya siri.
Ya siri,
Kusema kwa lugha ni kusema maneno ya siri, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
ya siri.
Glory to God. So kunena kwa lugha ndio kunena kwa roho. Glory to God. Glory to God. Kunena kwa lugha ndio kunena kwa roho, ama ndio kuomba kwa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imekaa sawa jameni? Hivyo huu mstari wa pili anaposema kwenye mstari wa 28 kwamba anyamaze, anamaanisha unapokuwa unanena kwa lugha unaongea na Mungu tu. Unakuwa unaongea na Mungu tu. Kwa mstari wa 28 anasema kama kuna wa kufasiri na anyamaze, lakini aendelee kusema na nafsi yake na Mungu. So unaponena kwa lugha unakuwa unanena na Mungu tu. Haleluya. Haleluya. Unakuwa unanena na Mungu tu na sio watu. Huyu uneni na watu, unakuwa unanena na Mungu peke yake. Au so kwa kanisa, so wakati unanena kwa lugha hauneni na kanisa, hausemi na kanisa, bali unasema na Mungu. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unanena kwa lugha ni wewe na Mungu mna communicate. Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Na hakuna afanyaye nini? Afahamuye kile wewe unasema na Mungu wako. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Swali la msingi la kujiuliza, vipi huu mstari wa 28 anaposema kama hakuna mfasiri? Yaani swali linaibuka, kwa nini mstari wa 8? Ni nini hiki anamaanisha anaposema kama hakuna wa kufasiri? Ni swali tambuka ama ni swali ambalo linaibuka kwamba asipokuwapo mwenye kufasiri, so kukue hache, kufanyike nini? Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So halina maana kwamba anaposema asipokuwapo mfasiri, halina maana kwamba hakuna mfasiri kabisa. Halina mwandishi hamaanishi kwamba sasa hakuna kabisa mtu wa kufasiri. Nataka kuwa makini pale. Anaposema asipokuwapo mwenye kufasiri, halina maana complete kanisani hakuna mtu wa kufasiri. Niwaulize swali. Karama ya kufasiri iko ndani yetu? Iko ndani yetu. So unaweza ukasimama ukasema kama hakuna wa kufasiri. Ha? Si wafasiri wako wengi? Yes. So hana maana kwamba totally ya kwamba hakuna wa kufasiri. Pali anamaanisha aendelee kuongea mwenyewe. Kila Paulo anamaanisha hapa ni kwamba aendelee kuongea mwenyewe. Nitawapa mfano. Aendelee kuongea mwenyewe. Mfano.
Ulikuwa unaongea kwa sauti. Ulikuwa unaongea kwa sauti kanisani wakati tumenyamaza. Ulikuwa unaongea kwa sauti kwa kanisa lote na kanisa lilikuwa linakusikia. Sasa unaanza kuongea taratibu kwa sauti ya chini. Unaanza kuongea taratibu kwa sauti ya chini. Na hiki kitu Sister Karo amefanya hapa muda mrefu sana. Muda mrefu. Bila tu kuangi makini. Sister Karo anaweza kuwa anaongea, tulikuwa tunaomba kwa lugha, wakati tunatulia unakuta anaendelea kwa sababu tumetulia, utasikia anaongea kwa lugha kwa sauti, alafu wakati tumetulia, aidha tunatarajia kama kuna fasiri, unaona anateremsha sauti, anaanza kunena sauti ya chini, ananena sauti ya chini, alafu anatulia. Wangapi wameshaishuhudia? Glory to God. Maana kama ataendelea kunena kwa sauti, still bado tutakuwa tunatarajia nini? Fasiri. So kama hana fasiri, nani hana? Yeye hana fasiri, hana ujumbe kwetu, atateremka pole, kwa sababu tumetulia, amegundua tumenyamaza, na yeye hana fasiri, hana cha kutuambia, atateremsha sauti yake, aanze kunena pole pole. Si lazima anyamaze, anaweza endelea kunena pole pole akiwa pale chini. Hallelujah. Glory to God. So unashusha sauti, unanena chini, aidha kama mlikuwa mnaomba pia. Glory to God. So unashusha sauti chini kama maombi ambayo unaomba wewe mwenyewe. Yaani unaanza kuomba kama vile ambavyo sasa unaomba wewe mwenyewe. Ulikuwa unaomba kwa sauti alafu una fasiri. Nitateremsha sauti ipaki vile ambavyo sasa niko peke yangu ninaomba mwenyewe. Najiombea sasa, niko peke yangu naomba. Unajua nikiomba mwenyewe si lazima ni shout. Naweza nikaongea sauti ya chini, si ndio? Sasa nikaomba sauti ya chini. Si kwamba sitoi maneno, naweza nikaomba sauti ya chini. Glory to God. So unashusha chini, unaanza kuomba, ni kama kuomba nani, kama vile ambavyo unajiombea wewe mwenyewe. So unajiombea, unaomba wewe mwenyewe na Mungu. Haleluya, unakuwa unaomba wewe mwenyewe. So ni wewe na nani? Na Mungu mnajadiliana, unaomba kwa Bwana. So ama kama ama unashusha sauti, unapaki kuwa unaomba sasa. Ulikuwa unaomba kwa sauti kubwa, sasa naanza kuomba sauti ya chini, kama vile ambavyo sasa hata kama kuna mtu atanisikia kwa sauti ya chini ataelewa sasa huyu amepaki anaongea na Mungu na anaongea na nafsi yake, ama ni na Mungu na nafsi yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Na kwa unasema na nani? Na Mungu, ama unakuwa unasema na nafsi yako. Kwa lugha nyingine, anaposema kama hakuna mfasiri, anamaanisha hivi: ni kuacha kuongea kwa sauti ya juu kwa kanisa. Ni kuacha kuongea sauti ya juu kwa kanisa, kwa sababu halijengwi. Kwa sababu halijengwi. Kwa sababu halijengwi. Anaposema kwamba kama hakuna mfasiri, anamaanisha ni kuacha kuongea kwa sauti ya juu kwa kanisa kwa sababu halijengwi. Maana umuhimu wa kusema, kumbuka verse 6 ya hii chapter. Verse 6 anasema nikija kwenu kwa kunena kwa lugha nitawafaidi nini kama si kwa kutoa hotuba, kufundisha, ufunuo na kadhalika. Haleluya. So wakati wote mtu ananena kwa lugha wakati kanisa limenyamaza, ni nini tunatarajia? Fasiri. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunatarajia fasiri. So kama huna fasiri, usiendelee kushout. Punguza sauti yako, anza kunena na wewe na Mungu wako na kujenga nafsi yako, lakini kwa sauti ya chini. Haleluya. Kwa sababu hiyo ya juu hakuna mtu anajengwa. So itakuwa kwamba hakuna mtu ambaye anajengwa kwa ndimi zako. Hakuna mtu anajengwa kwa ndimi zako, lakini endelea Kujenga nafsi yako. Endelea kujenga nafsi yako, ama endelea kusema na Mungu. Unaendelea kujenga nafsi yako, ama pia endelea kusema na Mungu. Nafikiria majibu yote yako tu kwa huu mstari. Amesema very clear kwamba lakini asipokuwapo mwenye kufasiri na anyamaze katika kanisa, so aseme na nafsi yake tena na Mungu. So kanisani unanyamaza, manake hauendelei kupasa sauti, unashusha sauti, alafu unaendelea kusema na nafsi, unaendelea kujichenga nafsi yako, na zaidi yote kusema na Bwana. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Na nitoe comment kwa ndugu Oti, anajifunza vizuri sana. Anajifunza vizuri kwa sababu na mambo mengi huwa ananiuliza, by the way amekuwa mtiifu, amekuwa mzuri. Na mtu akiwa katika hiyo hali huwa ana pick barabara haraka. Hallelujah. Glory to God. Kazi hii ni kujitiisha tu na kuwa mtiifu na kutaka kujua. So anajifunza vizuri. Kuna vitu nyingi akiniuliza naona anaendelea smart. Anaendelea smart. So ukiwa mwanafunzi wa aina hiyo huwa una pick kwa haraka na unakuwa kwa haraka. Hallelujah. Mwanafunzi asiyekuwa na maswali kuna kasoro mahali. Kunawezekana akui kabisa. Complete, akui kabisa. So sitasema hiyo pande nyingine, kunawezekana tu akui kabisa. So mwanafunzi wakati wote unajifunza kitu, maswali huwa inaibuka. So utasikia mwanafunzi ambaye anakuwa vizuri huwa anauliza maswali. Glory to God. So ataendelea kujichenga nafsi yake ama kusema na Mungu. Hivyo sio kunyamaza kabisa. Sio kunyamaza kabisa. Sio kunyamaza. Kama hakuna mfasiri haina maana nyamaza kabisa. Heti kama hakuna mfasiri alafu haina maana ukae tu kimya. Kwa sababu hatuna mfasiri hakuna haja tunene kwa lugha. No. Si kukuwa kimya kabisa. Sio unyamaze usiseme kwa lugha kabisa, no. Bali ni kuendelea kusema na Mungu na sio kwa kanisa. Taendelea kusema na Mungu na sio kwa kanisa. Haleluya. Ukweli ni kwamba waamini ambao wamefunzwa vizuri haya mambo huwa wanayajua. Ama kama ambavyo waje tuchukulie mfano, mnaomba alafu huyu mwamini amejaa roho. Unajua kuomba ni wakati tunaomba kwa lugha tunajaa roho, ama tunajaa roho kwa kunena. Glory to God. Maana kuna kujaa kama uneni, tunajaa kwa kunena. So kuna mwanafunzi pale amenena, amejaa roho, ana vibrate, mnaomba wote, mnaomba wote. Alafu kiongozi akaonyesha saini kwamba ya kutulia, akaonyesha, maana sisi lazima seme tunyamaze sasa. No, anaweza onyesha sign ya kuenda kunyamaza. Alafu huyu mwanafunzi ambaye amejaa anaendelea kunena kwa lugha, ana vibrate. So wakati anagundua kwamba kumenyamazwa, sema kunyamazwa. Wakati anagundua kumenyamazwa hapa na alikuwa anaendelea kunena kwa sauti, mwanafunzi ambaye amefundishwa vizuri utaona anateremsha sauti yake chini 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 chini, alafu utajikuta sasa hata chenyana ulikuwa unasikia akinena kwa lugha, lakini unaanza kusikia kwa umbali sana. Haleluya. Lakini yule ambaye ana cha kusema, anafasiri, utaona anaendelea kunena kwa lugha, anaendelea kunena kwa lugha, anaendelea kunena kwa lugha. Tunatarajia baada ya kimaliza, tunatarajia kwamba atupe fasiri. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujalie tufanye practical hapa leo kwa kile ninachokisema. Tunaendelea vizuri. So tulisema swali la msingi katika mstari wa 28, swali la kujiuliza ni kwamba Paulo anamaanisha nini anaposema kama hakuna mfasiri. King James ametumia no interpretation, si ndio? No interpretation. Kumbuka katika maelezo ya awali tulijifunza kwamba kila mwamini ana uwezo wa kufasiri lugha yake anaponena kwa lugha. Si tulijifunza hivyo? Si tulijifunza hivyo?
Unakuja matoatoa hii ilikupita. Narudia tena. Swali la msingi kwenye mstari wa 28. Paulo anamaanisha nini anaposema kwamba kama hakuna mfasiri anyamaze, kama hakuna mfasiri ache. Kumbuka mafundisho ya nyuma ya awali tulijifunza kwamba kila mwamini ana uwezo ama anaweza kufasiri lugha yake anaponena kwa lugha. Si tulisema hiyo iko hivyo? Tulisema kila mwamini ana nini? Anaweza kufasiri lugha yake anapofanya nini? Anaponena. So wacha tuone katika ukisoma ona 1 Corinthians chapter 14 from verse 1. Wakati tulikuwa tunajifunza tuliona hivi, Paulo anafundisha kwamba mwamini hapaswi kuzungumza tu kwa lugha, bali zaidi sana apate kufanya nini jameni? Kufasiri lugha. Aweze kufasiri ili wengine wafanye nini? Wajengwe.